Na wewe ulitafuta sehemu nzuri ukaona hii ndo nzuri, au sio?
Yeah, maana unajua hapa ndo nyumbani kwangu na nimeona ni sehemu nzuri sana kwa sababu ni sehemu ambayo nimeiandaa mwenyewe, nimepambana mwenyewe mpaka kufikia hapa, ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo nikaona itakuwa ni vizuri tukikutana mahali hapa kwa sababu ya heshima zako pia.
Sana hapa ni pa kuishi mtu, sehemu yenyewe inanuka, inatoa harufu, yaani mtazani wanaheshimu mbuzi.
Samahani kama itakuwa labda sehemu haijakupendeza, lakini unajua binadamu hali hazilingani. Alafu hata hivyo mimi nimepambana kufikia hapa, ni hatua kubwa sana. Yaani mwenyewe unaelewa kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo leo kama nimefanikiwa kwanza hiki kidogo, ipo siku nitapata kikubwa. Kwa cha msingi ni bidii tu na sio mbaya pia. Nadhani hivi nilivyofanikiwa, kuna wengine hawajafanikiwa hata hiki nilicho nacho. Mimi nadhani hayo sio mambo mazuri ya kwanza kujaji sana mama.
Wakituma alopambana wewe utapita.
Yaani mwenyewe kwa uwezo wangu hapa nimepambana, so unajua mapambano yanahitaji muda zaidi. Kwa kama nimefika hapa kwa nitatafuta zaidi ya hapa ili nipate.
Hongera. Umeniitia nini?
Shida yangu ni moja. Unajua wewe ni binti ambaye kidogo hapa mtaani unafahamika sana, ukizingatia una heshima, maarufu. Japo kuna wengine wanasema eti wewe ni binti Maringo, lakini mimi sijaliona hilo. Kwa nikaona mimi na wewe, kwa kuwa wewe ni binti Maringo na mimi ni kaka Maringo, tunaweza tukatengeneza kapo zuri, tuka pamoja, kwa sababu yani ndio hivyo.
Kwa wasichana wote mimi ndo umeniona. Alafu sikia nakukanya sawa. Kuanzia leo nikome. Yaani kunipoteza muda wote unanileta huku. Kwa hiyo sehemu zote hujaona mpaka umeleta huku. Hivi mimi unavyoniona mimi ndio kukaa sehemu kama hii? Aya, mimi niwe na yote nahudumia nini? Unaweza kunitunza? Unaweza kunivalisha?
Mimi nitapambana, nitajitahidi, nitapambana kwa uwezo wangu. Mimi nitakachokuwa nafanikiwa tutafanya, nitakuwa nakuhudumia. Kwa cha msingi tu ni maelewano, mimi nadhani.
Eti nitapambana, utapambana nini? Tena sikia nakuonya kuanzia leo mwanzo na mwisho kuniita, sawa? Naondoka. Wewe ni mtu unaniita unanipoteza zangu muda.
Binti Maringo, tabasamu lake linaficha kilio.
Lakini ungenisikiliza basi, au?
Binti Maringo, moyo wake umejaa vilio.
Sasa nimekosea wapi? Mbona tu nimekuambia vizuri, nikueleze vizuri. Alafu
Anatembea akiwa na nguvu, lakini ndani anabeba huzuni.
mimi matusi
Binti Maringo, usimhukumu kwa mwonekano.
ya maana binti Maringo kumbe kweli mimi mwenyewe kaka Maringo.
Alikuwa ndoto ya wengi zamani, leo anapambana na dunia kimya. Marafiki walipotea ghafla.
Shikamoo.
Marahaba binti, ujambo?
Jambo.
Ndio.
Wewe vipi? Mbona umekaa hapa kwenye mlango afu na hakuna watu?
Kumbe na unaishi hapa?
Eh, naishi hapa.
Sawa, mimi nilikuja kumwangalia, kuna binti mmoja anaitwa Binti Maringo.
Binti Maringo?
Binti mmoja hivi mnene mnene, sio mrefu sana.
Ah, dada.
Kumbe ni dadako.
Eh.
Huyo ndo nilikuwa na shida naye, ndio maana nimekuja hapa.
Na hicho kiti nacho vipi? Umekitoa wapi? Au wewe ndo mwizi?
Hiki kiti hapana, mimi sio mwizi, ila hiki kiti tu nimekuja sijakuta mtu hapa, nikachukua nikakaa hapa.
Haya, Mpaka atapokuja.
Haya, sawa.
Kimya kinanena.
Elisha.
Niambie.
Yaani kabla ya yote nimeamua kukuletea kwanza zawadi.
Mama, hilo zawadi ambayo umeniletea
Makiatu si yanakuwa yananuka.
bila nuka.
Makiatu yako yananuka. Kwa hiyo unakuwa unaweka.
Weka usoni basi. Sasa mbona umenipiga? Yewaga yewaga.
Hii ya kwako.
Sawa.
Ya kwako. Sasa unakuwa unaweka kwenye mamiguu.
Kwenye miguu.
Sasa Elisha, hapa leo tumelala siku ya pili. Wewe ulienda kumdanganya mwenye nyumba kwamba tunalipa kodi, una hela.
Ah, wewe ngoja kwanza wewe. Mimi ndio nionekane. Ah, bado. Tuendelee hapo sawa.
Ila yananukia vizuri.
Amekaa vizuri.
Kana katoto kapa. Wewe ulimwambia mwenye nyumba
Umembuya kwamba?
wewe siku tunafika, si ulienda huko kaongea naye mwenye nyumba.
Nilienda nikamwambia
Unalipa nini?
hela. Yana mahela.
Simoni, karibu.
Asante, nashukuru. Habari za hapa?
Nzuri.
Unajua Dainesi, mimi kiukweli moyo wangu kwako ndio hivyo. Mimi nakupenda. Na sijakupenda mimi nikuchezee. Mimi nimeona wewe ni mwanamke unayefaa kuwa mke wangu. Kama hutojali, ningependa ukanipa nafasi. Mimi nakupenda.
Najua ni Simon. Sio kwamba sikupendi, lakini muonekano wako, yaani uko kikanisa kanisa. Mi napenda mwanaume fulani hivi, mwanaume awake, yaani sio kama hivi, yaani uko sana kidini.
Unalipa lini?
Kesho.
Hela unayo?
Sina.
Kazi?
Haipo.
Tatizo wewe ubishi, watu wa Kigoma wabishi.
Yaani mpaka mimi nilisema kwamba labda mpaka mimi nilijaribu kuwaza sasa tunafanyaje?
Mimi nilikwambia siku ile situngelala kwenye lile mti.
We? We kule kwenye ile mti haukuna juu kama palikuwa na shida. Lingetuangukia usiku mpaka hapo. Uenda kwingine pale ma wewe mpaka pale hali imekuwa ngumu.
Haya sasa shika hapa. Tunafanyaje kupata hela ya kodi? Maana huyu mwenye nyumba naye nimeamka asubuhi amenuna.
Yaani ngapi?
Nilimuona
Sababu ndio hizo. Basi wewe unapenda nikaeje muonekano?
Mmesikia? Kuna vile visheti vipana vipana. Sio unavaa shati za kanisani hivi kweli? Angalia. Mi sipendi muonekano huu.
Ila labda kuna sababu zingine.
Hata
Wala ile swala gumu sana. Afu kiangalia mimi nimelelewa kwenye dini. Kwa hiyo unaposema si nivae mashati makubwa si nikae kiuni. Tajaribu lakini ni ngumu.
sio kiuni bana. We fata mi nachotaka afu uone kama sitokubali kwa mke. We vaa vizuri, kwa vizuri fresh, ila sio hivi. Unajua mi napenda sana kuruka viwanja nini. Sa yani sipendi mwanaume wa design hiyo. Unakaa kikanisa kanisa hivi.
Kwani Dainesi unanipendea mavazi au?
Yaani ngawa kia Mungu mpaka kuligama mu bitaro kandi imibuzi iradushindagura.
na basikeli yangu. Nimelima pamba basikeli.
Tuuze.
Ni uze ubafu.
Tuuze hii tena sasa. Tuguze hii.
Hakuna kuuza, sema ni hivi hii tusombe hata nini maji kuni
Ago mazi mtwalenda.
kuuza. Si mjini hapa. Kwani yanalingana na kwenu Makakongo, Kakongo.
Ah, wewe kuna mawese wewe. Acha kuongea huko, kuna mawese huko.
Mawese.
Afa mawese wewe harage mkuryoha. Ah, sa
Sasa naweza akalingana na msasa mpoka ya wageni ya chapu chapu.
Ukifika kwetu chapuchapu unapikiwa mboga ya msasa.
Mboga inayopikwa mara mbili mpaka kwanza wayanike.
Sasa kwani mboga chakula si kinakuwa umeshaua manani? Makemiko. Chemical.
Ona sasa.
Sasa wewe tunafanyaje kupata hela ya chumba ya mtu? Tuwe tunalala ndani.
Tutoke.
Maki hapa nataka nipate na demu.
Atagomba tena demu tena huyu jamaa. Yaani kwanza mpaka hapa mimi bado nina njaa.
Ah, na wewe njaa yako na ufunga kila masaa.
Yaani eh?
Ufunga kila masaa.
Hivi vya Ramadhani mimi si kusema labda ngo navijua hamuna kabisa, yani hadi sivijui hivi vya Ramadhani mimi sijawahi kuviona.
Sasa mimi nimepata idea moja. Waswahili walitupa sifa, walituambia kazi ngumu mpe Mnyamwezi.
Wewe ni Mnyamwezi wewe?
Msukuma.
Wewe ni muho uliyepotea.
Msukuma.
Wewe unaonekana ni muha kabisa wewe, afu unasema ni Msukuma.
Haya. Muha hujui migani.
Migani we nikamenya ho bweze.
Akanyoni kataguruche. Ubushishi.
Ubushishi.
Eh.
Uli na bwene wewe.
Uganira higufa unapajua wapi?
Uganira higufa we.
Usengera nyoko ya fala fanyoko.
Ehe, usengera nyoko rukarya so. Usengera mukaso rukarya so.
Ale tingi tingi mbogo debile.
Ati bitingitingi mu bitoke yabaga.
Tingi tingi mumboga lugendo lwa bana mara. Unapajua wapi wewe?
Sasa mpaka mimi nikwambia tuache hizo nani hii. Tuseme hivi, tuende sasa kwenye kusema labda kitu cha msingi.
Unaona mavazi ndio sababu inakufanya usinipende.
Inawezekana.
Usiwe hivyo. Kumbuka na mimi ni mwanadamu na haki ya kupenda na kupendwa. Unaponipa sababu kama hizo ngumu, inakuwa ni changamoto kwangu. Na mimi na moyo. Nielewe.
Wewe ukizingatia hicho nilichokuambia, mimi nipo tayari. Nadhani tumeelewana.
Poa, nitajaribu kufikiria. Ila fikiria sana uwepo wangu kwako. Na kuhitaji. Na kuzini kwetu ni alamu. Mimi nakuhitaji wewe mke wangu wa ndoa.
Ndio nishakwambia.
Sawa, ngoja nirudi naenda kazini. Tutawasiliana.
Wewe na safari njema.
Binti Maringo, tabasamu lake linaficha kilio. Binti Maringo, moyo wake umejaa vilio. Anatembea akiwa na nguvu, lakini ndani anabeba huzuni. Binti Maringo, usimhukumu kwa mwonekano.
Kitu cha msingi na cha maana hapa ni kupata hela ya huyu mama tumlipe, tuendelee kulala kule.
Tukale kwanza bila
Yaani na wewe nakula, yani kwa kweli. Sisi tukoka tunaenda kuchunga toka asubuhi. Sasa sisi nimeyatoroka maziwa yale niliterekeza ni yalimwagika ndo nikakupitia pitia njiani. Kwanza mimi shukuru nilipokupa
Huyu mjamaa alikuwa anachunga. Wewe mjamaa na wewe ulikuwa unachunga tunahangaika hivi. Hela ulipeleka wapi?
Nachunga si sababu. Sasa hapo kesho ni leo tutoke twende tukatafute kazi.
Haya twende. Sasa hivi tugende.
Twende. Shida kwani iko wapi? Unavaa kiatu au tunaenda hivi?
Hapo. Yo mugabo ushamba hamuna. Ubwo ushamba tugende tugende.
Kimya kinanena, moyo unauliza, je, kweli maringo yanaweza kuficha maumivu? Binti Maringo, tabasamu lake linaficha kilio. Binti Maringo, moyo wake umejaa vilio. Anatembea akiwa Lakini